Sure ni kama kitendo cha Relax kuperform na mke wako kilikuumiza sana,
Yeah, huyo ni mzazi mwenzangu na kuna kijana like pale mbeleni, kijana wangu akija kuona hizo vitu atakuwa amejengeka nini akilini mwake. Unajua ni mtoto mwanaume, si ndio?
mbaya sana. Aha.
Na hapo mbeleni atakuwa na hizo clip ataziona kwa ziko mtandaoni.
Yes. Hey, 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 hey. This is New Generation TV. Haro, ni Pescado mtangazaji wako mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen eh. Leo niko ndani ya mjengo kama mnavyoona, ya tulikuwa kimya for a while but saizi tumerudi na kasi kubwa, kasi ambayo ni moto kabisa, ni moto murwa. Hapa ndo unapata tu habari bila filter, habari ambazo ni bikra kabisa, habari ambazo zinachipuka Kakuma and Kalobeyei. Ebane, soon tunavuka boda. Hey, ndani ya mjengo niko na G Prince, ehe, mtu aliyesema hapana, Relax akijiinua mimi nitamshusha. Kila mtu akijaribu kujiinua pa Kakuma, mimi nitamshusha, maana yeye anajua story ya kila mtu Kakuma na kila msanii Kakuma. Eh bana, G Prince, karibu sana New Generation TV.
Yeah, once again, as nasema asante sana.
Yes.
Guys, as before, mimi ni G Prince, CEO wa OWD. Yeah, kwa hapa mambo machache tu bro.
Eh bana, mambo vipi lakini?
Sawa kidogo, namshukuru Allah.
Kakuma inasemaje Kakuma?
Vumbi tu tunapambana nayo polepole, Mungu anasaidia.
Yeah.
Yeah.
Alright. Sasa G Prince akasema bana, kuna mtu anajinua sana pa Kakuma na huyo jamaa amemboo kivyake nini. Bana G Prince, katika picha picha zangu mimi niliona clip fulani ambayo Relax amekujibu kwa matendo, sio maneno. Yaani alichezesha mzazi mwenza, si mke wako, mzazi mwenzako anamshikashika vile anataka, akakwambia na mimi sasa nimekujibu kwa matendo, we sema, lakini mke wako lazima atacheza ngoma yangu.
Yeah.
Ukipande yako ulichukuliaje ndugu yangu?
Kwanza kabisa
Yes.
ningesema kwamba neno la yeye kujiita baba, I think nilisema yes baba, na I hope imejionyesha live kwamba Relax is not a father.
Aha. Aha, yes baba. Enyewe. Aje?
Umesha get, cause ile kitu ana expect kufanya, what he think to do, na kwa nimeshafanya two step before yeye,
Aha. Aha. Ah. Aje sasa baba, tueleweshe sasa.
cause nili know that kwamba atafanya kitu ili kuja kulipiza kisasi, but niliamua kufanya kitu kabla ya yeye kufanya kitu.
Yes.
So okay, ni kitu ambacho alifanya that wanasema kwamba siku zote mzazi anaponyamaza ina maana kuna jambo ambalo analoliandaa, right? So mimi nilimtizama anacheza na mzazi mwenzangu fresh, cause alikuwa wife before, hiyo sitakataa, nimemweka ndani ya na mtoto wangu, yeah. So yeye kucheza naye haijanifanya like nijifeel vibaya, but ile kitu imefanya nijifeel vibaya ni ile kwenye caption yake anaweka ati na mlipiza G Prince kwa matendo. Hakuna tendo ambalo amefanya hapo bro,
Ah, tuseme sasa pale hakuna kitu chochote ambacho alifanya.
hakuna kitu. Kama yeye ni mwanaume afanye action na mimi nilifanya kwake. Mimi nimekula demu wake live na nina ushahidi, nimekula demu wake na ambaye yuko naye kwenye relationship sasa,
Demu wake wa Relax umepita naye.
yeah, na ambaye anampenda sana kwa dhati.
Ah, maybe unaweza kumtaja labda eh.
Yeah, Ah, no, sasa nikamtaja kwa sababu inaweza leta picha mbaya, kwa sababu dem ambaye alikuwa na mdate alikuwa na date kwanza best yake before na ambaye alikuwa ni official people. So nikitaja ile jina, unajua official ni like brother kwangu, au sio? Ndio tumekaa pamoja. So sasa nikataja kwa zinaweza leta ugomvi kati yao.
Ah, yani wewe uliona like alivyocheza naye ukasema hapana, mimi G Prince.
Before hata yeye kucheza na ex wangu. Sawa, nilikuwa nimeshafanya option because nilijua tu what is on mind.
Sasa tuseme tu saizi wewe G Prince yeah, ulikasirishwa na kitendo ambacho alifanya.
Yeah. Although yeah, nilikasirika nacho na hata kitu ambacho kilinikasirisha zaidi ni ile na tag kwenye post ya ufala. Yule ni ex na ex arudiwe.
Na sio kwamba eti amejibu kwa matendo, matendo amejibu bro. Kama ni mwanaume akule demu wangu pia. Na before mkule nimeshafanya action before yeye tena. Yaani ile kitu anafikiria kufanya mimi nimeshafanya before yeye.
Wallahi. Yaani wewe kabisa ulipita na demu wake tu roho safi.
Yeah, I have evidence.
Ah, tuoneshe basi evidence.
I have evidence. Bro, can I assist me in my phone there? Mbona sisi phone hapo?
Saidie simu hapo.
Yeah. I have evidence.
Yeah.
So mimi si kama so unajua mtu mzima huwa unatizama tu vitu na Relax bado ni mdogo sana kwangu, sana kabisa.
Aha. Yes.
Yeah. Naweza nikasema hivyo, Relax ni mdogo sana kwangu kwa sababu mimi ninafanya vitu ambazo yeye hawezi akafanya. Ushaget?
Yeah.
So mimi niko na ushahidi na kama yeye pia anaweza fanya tu. Ushaget?
Yaani wewe ulichukua video?
Niko na video na pia niko na baadhi ya picha, so ile kitu nitakushow itabidi tuone, yeah.
Ni picha tu.
So mimi si level zake, huyu jamaa bado yuko chini sana kwangu.
Ah. Yaani Relax wako ni mtoto mdogo.
Yeah. Huyu hapa ndio girlfriend wake na ambao wako kwenye relationship na ambaye pia alikuwa na date na official people.
Oh, huyo.
Yeah. So nimemkula huyo dem na ni dem wake.
Ah.
Yeah. Na hapo tumemaliza kufanya sasa. Mimi namjibu kwa matendo zaidi yake. Yeye alionyesha tu like ona dance. But mimi
Yaani tuseme huyu ndo, tuseme like huyu ndo mtu ambaye Relax anamwekea like anamweka like huyu ndo naweza nikamchukua muda ni muda.
yeah. So Relax anampenda sana.
Yaani wife material.
Yeah, kwa Relax.
Na wewe umepita.
Yeah.
Oh.
Nothing can do. Kama naweza aingie kwenye ligi. Cause Relax si level zangu. Relax ni
Lakini ukizingatia pale Relax alikuwa kwenye performance na hiyo performance ilikuwa na watu wengi, so watu wengi ndio walihudhuria. So kiasi kwamba yeye alikudhalilisha hadharani.
yeah. So yeye kitu alifanya, kwanza kiupande wangu utasema hajanidhalilisha. Ushaget? So mimi nikisema ni mdhalilishe, mimi naweza nikamdhalilisha pakubwa sana. Umeona? Nikisema niachie video, hizo picture niziachie live kwenye mtandao, nitakuwa namwaibisha pakubwa sana. Ushaget? So mimi nafanya vitu zangu kama mtu mzima na mimi ni mkubwa.
Yes.
So siwezi nikafanya matope kama vile alifanya.
Yani aya, for sure ni kama kitendo cha Relax kuperform na mke wako kilikuumiza sana.
Najielewa. Yeah, huyo ni mzazi mwenzangu na kuna kijana like pale mbeleni, kijana wangu akija kuona hizo vitu atakuwa amejengeka nini akilini mwake. Unajua ni mtoto mwanaume, si ndio?
Mbaya sana. Aha.
Na hapo mbeleni atakuwa na hizo clip ataziona kwa ziko mtandaoni, na after kishaziona nategemea nini ita happen.
Yes. Mbaya sana.
Yeah, so kama hizo kama nifanye hivyo na nilifanya hata before afanye hivyo.
Okay, so ushauri kwa huyo mke mwenzako.
Yeye kwa sasa siwezi nikamshauri kitu, but kitu nitamwambia kwamba aangalie, usifanye kitu kwa sababu ya public ya watu, but fanya kitu kwa sababu uangalie malengo ya mtoto wako, na mbama ni mtoto wetu ambaye hajae na kesho yake itakuwa vipi. Ushaget? So huwezi ukafanya kitu just kwa sababu umefanya, kwa sababu ufanye ili ufurahishe watu, but fanya kwa sababu ya benefit fulani ya kesho.
Okay.
Yeah.
Okay. Tutoke huko.
Yeah.
Kuja kwa Relax. Unaweza ukamwambia Relax nini?
Yeah. Bado ni underground.
Chochote cha kumwambia. Aha.
Bado Relax, you are underground bro. Hauwezi nifikia kwenye hizo level. So nakupea tu ushauri kidogo, hacha kuvuka mipaka. Ukitaka kupambana na mimi live, it's okay. Utashusha talent yako, utajiaibisha, kwa sababu mimi ni mkubwa wako kuliko bro, na mambo mengi ambayo mimi nikafanya kukuangusha wewe. So chill bro, wacha kubishana na mimi, usifanye vitu tu kunijibiza, cause wewe ukijifanya unanijibiza utakuwa unajiangusha. Mimi ni mkubwa na nakushinda, kwa sababu wanasemaga yule anayekuongoza ni kama mzazi wako, si ndio? Mimi nilimuongoza Relax.
Wewe ni kama mzazi, yani kwa hiyo wewe ni mzazi wa Relax.
Yeah, mimi ni mzazi wake, yaani yeye sijiiti baba kwangu, yeye ni mtoto, mimi ni baba kwake. Shege.
Yes.
So kitu unafikiria kufanya, mimi naifanya kabla ya wewe ufanye. I thought you may get. Na hiyo kitu afikishiwe Relax. Relax aambiwe, na yote atakayemwona amwambie Relax ni mdogo na ni mtoto sana. So Asifanyi kitu kwa kutaka kulipiza kwangu, bali atakuwa anajikosa, kwa sababu mimi nafanya vitu kwa matendo makubwa, kwa sababu nyayo za mbuzi haziwezi zikafikia nyayo za simba au nyayo za tembo. Kwangu Relax ni sisimizi, mimi ni tembo, so hatufikiani bro, tuko mbali sana.
Yeah. I think Relax ame get message. Na mbona like ni kama uko na beef na Relax na Relax alijenga beef na wewe. So, kwani shida ilikuwaje?
Mimi sina beef na watoto wadogo, hajajielewa msee, so akijielewa atajua nafasi yake ni gani. Siwezi weka beef na watoto, no I can't.
Yani ni
Shagit, sina beef naye, bado ni mtoto sana. Sasa hivi mimi naweza weka hadi beef na watoto wadogo? Siwezi.
yes.
Umeona, of course mimi ni CEO bro.
Yeah, wewe ni CEO.
Yeah, mimi ni CEO na
Hata pia Relax pia ni CEO.
hiyo ni nonsense. Yes, CEO bro. Umeona? Mimi ni CEO after all that, kwanza nina mambo mengi sana licha ya kuwa na CEO. Ushaget.
Yes.
So hawezi kunifikia kwa chochote kile. Ni mdogo sana. Achane, yani achane kabisa. Yaani huo ndio ushauri wangu, achane kabisa.
Achane, okay.
Yeah.
Hivi karibuni hapa Relax alienda kuachia ile ngoma yake I Start, kama ulivyoiona, na kwa hiyo ngoma kulikuwa competition ya ngoma mbili, maana Manshida naye aliachia ngoma yake ambayo inasema We Don't Fear Them, lakini ngoma ya Manshida ilikimbia sana kushinda Relax. Sasa unaweza tuambia shida ilikuwa nini hapo wakati?
Okay. Siku zote mimi nawaambia tu, huyu jamaa anatumia vitu za TBT sana. Hata hiyo song na ambao aliweza mchezesha moyo mwanamke, ilikuwa ni ufala tu. Hata ukisikia hiyo sauti, sio sauti ya kizazi kipya bro. Sio sauti ya kizazi kipya.
Yes.
Hata akitoa song gani, sio kizazi kipya.
Yeah.
You can imagine that Manshida ni wajuzi, but anamkimbiza. Hiyo kitu ina make kweli?
I make.
Sina kwambia huyu ni mtoto, so ni mtoto sana. Yeah, achane mambo na muziki. I don't know why anajiforce. Sijui mbona, na kazi ni nyingi za kufanya. So sijui mbona anajiforce.
Okay, ulikuwa na Mipescado G Prince. Sasa ambia mashabiki wako pia wanaokusikiza na wanaokuona kupitia New Generation TV, waambie neno moja ambalo litawacha vinywa wazi.
Okay, so mashabiki zangu manze, kitu nitawaambia ni kwamba nawaandalia kitu kikubwa. Hicho kitu kikubwa ningeomba mweze kutusupport. Tunawaandalia sherehe kubwa ambayo itakuwa tarehe 19 mwezi wa 4 na ambayo inaandaliwa na kikundi changu cha OWD. Kutakuwa performance nyingi sana sana kabisa na ambazo zitakuwa ni combination. So nawakaribisha nyote tena kwa shangwe kubwa sana. Yaani nakwambia mambo itakuwa ni shamra shamra ambayo hujayaona kabisa. So shabiki zangu msiniangushi, na pia I think Relax atakuwepo.
Utamwalika?
Siwezi kosa kumwalika kwa sababu ni mtoto. Yeah, siwezi kosa kumwalika.
Oh, okay. Sasa wataifa akikataa mwaliko wako sasa.
Akikataa inamuona, kwa sababu unajua mtoto akizira chakula kipewa wenzake, wakikila atatamani kuja kula na wenzie.
Okay, ulikuwa na Mipescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV. Don't forget to subscribe, follow, share na comment. Thank you.